Yaani kweli mwaka huu mwaka wa kukosa tu. Hela yangu mwenyewe imenitia mapepe mpaka najikuta na anguka na gonga watu barabarani, yani heka heka juu ya heka heka. Kumbe lela muruvanda. Kwani ni mtu anakutumia pesa alafu asemi? Kosa lake lilikuwa nipigie tu nitume kwa namba ipi, akaniandaa akanitia pressure. Haya bonje kimenuka kinoma noma. I see. Halo.
Wewe Mkojani, umeacha nini ndani kwako kunaungua? Ni nini ambacho kinawaka chumbani kwako? Nijibu na kuuliza.
Pasi nilichoacha huko chumbani ni pasi.
Pasi? Yaani pasi yako umeacha inawaka ndio inaniunguzia mimi nyumba yangu.
Pasi inaunguza nyumba.
Yaani nakwambia hivi, sikuachi salama.
Ha, jamani. Hebu izimeni haraka, izimeni haraka. Eti izimeni. Uzimeni haraka huo moto, iteni fire hapo.
Lazima mimi nikufunge. Huo ni uzembe. Huwezi kuacha pasi inawaka.
Ndugu yangu, muda wote huo hujarudisha gari na bosi katoka kunipigia simu muda sio mrefu, anahitaji huo mzigo.
Mwenzako nina matatizo, niko hospitali. Sikia bwana, gari yako nimeiacha hapo hospitali na niona ile pale gari nyeusi. Ukifika ingia parking, chukua, fungua gurudumu, ukichelewa gari itaibiwa. Leo siku yangu mbaya leo. Nina mabalaa mengi, usitafutie balaa jingine la kulipa gari.
Mlango wa nyuma.
Wa nyuma.
Da, nimefeli sana huu mchezo na napotezaje pesa kizembe hivi? Na bahati yule mjinga sijamuona sura yake. Ningemjua sura yake. Na pia siwezi kupata hizi pesa bila kufanya uchunguzi, na nikifanya masiala nitajulikana kwamba mimi ndo nilofanya lile tukio. Nifanyeje hapa? Da, kuna kitu natakiwa nifanye hapa. Inabidi nitengeneze maboya. Yes, good idea.
Mahaba haya siku hizi maridadi sana, maridadi sana. Ah. Taratibu basi mpenzi wangu. Ah, wanikata mpaka na ngozi rafiki yangu eh? Vipi mpenzi wangu lakini
Jamani mume wangu, si ndio kwanza ninaanza.
taratibu lakini na mimi ujue binadamu mpenzi wangu eh? Nasikia maumivu na mimi nasikia uchungu eh? Unafikiri unachuna kama unachuna ng'ombe bwana?
Basi pole. Ah, basi pole.
Unaona hivyo eh?
We naye.
Eh, hizo sasa ndio hivyo jamani. Kumbe kuna mapenzi ya kutaka mpaka tutoane damu ndio mapenzi.
Sema na kucha zako ngumu.
Sijui kucha za kiume hizo eh? Nini? Imekuwaje mbona una damu hizo? Si damu hiyo? Si nasema na wewe? Eh?
Kipupwe baba.
Kipupwe? Kipupwe amekufanya nini? Eh? Ah, nini amekufanya nini?
Amekubaka?
Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana.
Angu samahani kwanza.
Ndio, sawa sawa.
Mimi nilikuwa na shida na hilo banda lako hilo.
Okay, sawa sawa.
Maana muda mrefu napita hapa mtaani nakuta tu banda limefungwa, alafu mimi nina shida ya kufanya biashara na nafikiri hilo banda linanifaa sana. Sababu si unajua tena mtaani kukaa bila kazi kufanya inakuwa sio vizuri. Sasa nimeona bora nije kuongea na wewe kama kuna uwezekano nikalikodisha hilo banda nikafanya biashara zangu, mambo yangu yakawa yanaenda vizuri kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sasa sijui we mwenyewe unaonaje kwenye hilo.
Ah, kijana wangu, juu ya swala ya hili banda, nilikuwa nafanya fanya biashara zangu hapa kidogo, vitu vidogo vidogo kama unavyosema. Lakini baadaye nikaona hali ngumu, nikafunga, liko wazi. Kwa hiyo hapo kinachohitajika bwana, nakodisha shilingi 30,000 kwa mwezi.
30,000.
Kwa mwezi, lakini nahitaji miezi 6.
Haya.
Kama utakuwa nayo basi hakuna tabu, banda liko wazi, utafanya shughuli zako.
Aha, ina maana hapo kama ni 180,000 hivyo unazungumza.
180,000. Okay, sawa.
Basi haina shida kwa sababu mimi shida yangu ni hilo banda tu na mtaa huu nafikiri na biashara zangu nazotaka kufanya unaendana sana. Kwa hiyo haina shida.
Sasa we njoo wakati wote hapa, haina haja hata ya mjumbe hapa, ni sio wenyewe tu, ukinipa hela nakupa banda hapa.
Na haina, mimi naweza tu nikaku sasa hivi kwa sababu mzee sina kujua na kufahamu.
Sawa, okay, sawa. Sawa, hamna tabu kijana.
Mimi naweza nikakupa tu muda huu kwa sasa.
Sawa sawa, sawa. Umejiandaa vizuri. Si hivi ndio sawa bwana. Vijana mfanye.